Hans, ukitazama goli ambalo Bravo walifunga ni kama kila kitu kilibadilikia pale baada ya makosa ya mlinzi wa Simba Che Malone, na baada ya hapo Simba wakabadilika na kutafuta sare ambayo baadaye walikuja kulipata. Tutazame wakati goli linafungwa ni makosa kwa kiwango gani kabla ya kosa la mwisho Simba walikuwa wanacheza kwa namna gani ambayo ilisababisha mwisho wa siku goli likafungwa, lakini baadaye wakaja wakafanya mabadiliko ya kuanza kupress na kuweza kusawazisha bao na kupata kile walichokuwa wanakihitaji.
Well, asante Juma. Kwanza goli lenyewe lililofungwa na Abednego ni uzembe wa Che Malone. Ni uzembe wa Che Malone. Unaona Simba walijaribu ku build from the back, wamepiga pass pembeni and then imepigwa back pass. Che Malone sijui aliwaza nini, blind pass, mtu ameintercept, ameenda kufunga goli. Kwa hiyo ni makosa ya mlinzi mwenyewe na yamekuwa ni marudio yake. Yani game ya kwanza alizingua, game ya pili akazingua, nikanasema okay, ni bad games kwa upande wake kwa sababu amekuwa na perform vizuri kwenye ligi kuu, lakini sasa jana game ya tatu ya kimataifa anafanya makosa and then Simba wanaadhibiwa. Una wachezaji watano hapa. Hapo utamkuta ni Zimbwe, utamkuta ni Kapombe na hawa namba 10 watatu. Hapo utamkuta Kibu Denis, Ahoua naye anakuwa amedrop, lakini pia Mpanzu. Tayari namba 10 watatu ambao wako kwenye half space, and then unamkuta Ateba kwenye line ya mwisho. Lakini Ateba na Kibu walikuwa pia wana uwezo wa kushift. Ateba ata drop, Kibu atakuwa kwenye box. Ndio maana scenario nyingi sana za Kibu kwenye box jana tulimuona. Jaribu kutazama huu muundo. Simba wana idadi kubwa ya viungo tayari. Yaani una Ngoma, una Kagoma kama viungo wazuiaji, lakini tayari una namba 10 watatu kwenye half space. Tayari mafullback wako wote wawili wame overlap, wanaochukua upana ili kumruhusu Mpanzu na Kibu kuwa kwenye haya maeneo. So unaweza ukatazama ilikuwa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kuwa dominate wapinzani Bravo, kuwa na hiyo ball possession kubwa, kucreate nafasi kama hizo ambazo tumeziona big chances 4, na finally walipata goli moja. Sasa huu muundo una faida na hasara zake. Simba wakati wanatoka nyuma tunaona ni masenta back wawili, ni viungo wawili hawa hapa. Unacheza dhidi ya timu ambayo ni hatari kwenye counter attack, kwa sababu Bravo plan yao ilikuwa ni kwamba tunasubiri Simba waje and then tutawakamata kwenye counter attack, kwa sababu waliamini Zimbwe na Kapombe wanapanda maeneo ambayo wanatoka, wanaacha mianya kwenye channel pembeni. Na Bravo wana mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Ukimtazama Kapitango ni moja kati ya rana kwelikweli. Abednego ambaye alifunga goli ni moja kati ya rana. Kuna kipindi walikuwa wanamfananisha na Percy Tau kwa sababu yule Abednego naye ni South Africa. Wakati anacheza pale nyumbani walikuwa wanamfananisha kama Percy Tau. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.